Ni mapokezi ya katibu tawala mpya ambaye ameanza kazi rasmi hii leo baada ya katibu tawala Mwalimu Dorothy Mwaluko kustaafu. Aidha, Dr. Fatma Mganga ambaye ndiye katibu tawala mpya ndani ya mkoa wa Singida amshukuru Rais Samia na kuomba watumishi wa Singida kuwa waadilifu hasa anapokwenda kuanza kazi rasmi.
Hodi Singida. Asanteni sana. Ni mshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu tunafahamu sote huwa tunateuliwa na kiongozi wetu huyo. Kwa hiyo ni kwa utashi wake akaona ni vyema anipe nafasi ya kuja kutumika katika mkoa wa Singida. Kwa hiyo nina kila sababu ya kumshukuru sana kwa jinsi ambavyo ameendelea kuniamini. Aliniamini mwanzo nikawa katibu tawala wa mkoa wa Dodoma. Sasa akaona tena ni vyema nije nishirikiane na Wanasingida katika kutumikia wananchi wa Singida. Kwa hiyo nilishukuru sana hilo. Niseme kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi niseme tu nimefarijika sana kuja kufanya kazi nao. Ninachoweza kusema ni kukupa ushirikiano. Nitatoa ushirikiano wowote unaostahili ili tuweze kutimiza kazi ambayo Mheshimiwa Rais ametutuma. Hatupaswi kuja kubishana au kuja kutenda yale ambayo yako kinyume na utumishi wa umma. Unapoona panafaa basi nitume, nami nitakwenda kufanya kadiri utakavyoona inafaa. Kwa hiyo msipate wasiwasi, mko katika mikono salama, mama atawalea, tutashirikiana na hatimaye tunakwenda kutekeleza kazi ambayo ametupa Mheshimiwa Rais wetu. Katika kila jambo ambalo tunakwenda kulifanya, basi tusisahau kumshirikisha Mungu. Sisi viongozi tuwe waadilifu na mifano mema katika hawa tunaowaongoza. Nimekuja kutumika kazi ya katibu tawala kama alivyosema dada yangu Mwalimu Dorothy. Katibu tawala ni mtendaji, ni mtendaji mkuu katika ngazi ya mkoa. Mimi kazi yangu ni kusimamia utendaji na nidhamu hasa kwa watumishi. Lakini vile vile hayupo mtu mmoja anaweza kufanikiwa peke yake. Ni lazima ushirikiane na viongozi wenzako na wote uliowakuta. Kwa hiyo ninachokiomba kwenu ni ushirikiano. Nimeshafika sehemu ya kazi ambayo napaswa kutumika. Ninachokiomba kwenu ni ushirikiano. Ninaomba ushirikiano wako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kuahidi kwamba sitokuwa kikwazo, bali nitakuwa msaidizi wako katika kuleta maendeleo katika mkoa wa Singida. Kamati ya usalama ya mkoa, katibu wenu nimefika, ninaomba ushirikiano wenu. Wakuu wa wilaya vivyo hivyo, wakurugenzi, management ya mkoa pamoja na watumishi wote wa mkoa wa Singida. Nichukue nafasi hii kusema ninaomba ushirikiano wenu. Ninaamini tunakwenda kufanya mambo makubwa katika mkoa wa Singida. Dorothy alifanya vizuri sana. Niwapongeze kwa yale yote ambayo mmeyafanya. Ninaamini mkoa uko katika hali hii kwa sababu mmekuwa mkifanya, kila mmoja kwa nafasi yake, kila mmoja kwa utashi wake. Tumekuwa tukitenda kadiri Mungu alivyotujalia. Sasa mimi ninaomba ushirikiano ili tukafanye vizuri zaidi, tukaboreshe pale ambapo Dorothy alisukuma, basi sisi tuliobakia tuendelee kutokea pale. Lakini vile vile niwaombe kutenda kazi kwa bidii. Amesema nirifai tena kwa shehe wetu ambaye amesema sisi ni akina nani mpaka tukapata nafasi ambayo tulizonazo. Wewe ni injinia, wewe ni daktari, wewe ni fani yoyote ile ambayo iwayo, basi Mungu amekujalia hiyo neema, twendeni tukawatumikie watu wa Singida. Sisi ni watumishi, tunapaswa kutumikia watu wa Singida kwa weledi mkubwa, kwa uadilifu, kwa kutenda haki na kwa upendo mkubwa. Mimi nitakuwa tayari kupokea maoni, lakini sitokuwa tayari kupokea majungu. Leteni maoni tuweze kuboresha. Viongozi wetu wa dini, Ninawakaribisha ofisini mkanipe maoni. Mimi wakati huu wa mwanzo nitakuwa najifunza. Mimi kitaaluma ni daktari, kwa hiyo nitakuwa najulikana kama Dr. Fatuma Mganga, lakini nimebahatika kufanya kazi mkoa wa Dodoma.